Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam zimesababisha baadhi ya wanafunzi kusoma katika mazingira hatarishi baada ya shule zao kuzingirwa na maji kwa sehemu kubwa ya maeneo ya kuelekea kuingilia madarasani katika ofisi za walimu. Kurasa imeshuhudia hali hiyo leo katika shule ya msingi Minazini Mwananyamala B jijini Dar es Salaam, ambapo wanafunzi na walimu walionekana kupata wakati mgumu kutokana na mazingira hayo. Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania kupitia Benki Kuu idara ya kuondoa umasikini imekiri kushindwa kufanikisha kuendana na kasi ya kuondoa umasikini kwa watu, hususan umasikini wa mahitaji muhimu ya kila siku, sambamba na kushindwa kukabiliana na kupunguza vifo vya wakina mama wakati wa kujifungua. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa idara ya kuondoa umasikini kutoka Wizara ya Fedha Bi Anna Mwasha wakati wa mkutano ulioandaliwa na taasisi ya utafiti ya kiuchumi na kijamii ESRF.
Ukiangalia mahitaji ya umaskini wa mahitaji ya msingi kwa ujumla bado hatujafikisha malengo, kwa sababu tulitarajiwa tuwe tumefikia asilimia 19, nusu ya, yani malengo tulikuwa tumejiwekea ni kupunguza umaskini kwa nusu itakapofika 2015, lakini tumeweza kufikisha asilimia 28.2 wakati tulitakiwa tu tumeshafikisha asilimia 19. Kwa hiyo utaona bado tuko mbali kidogo. Kwa hiyo hilo lengo la umaskini wa mahitaji ya msingi bado hatujaweza kulitekeleza. Lengo lingine ambalo hatukuweza kulitekeleza vizuri ni vifo vya kina mama wakati wa uzazi, na lenyewe bado hatujafanya vizuri.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wametakiwa kufahamu kuwa kuwatumikisha watoto hakupunguzi umasikini, bali unaongeza umasikini katika familia na katika nchi na kuleta athari mbalimbali. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na afisa mtendaji mkuu wa idara ya watoto na vijana nchini Canada, Gordon Phaneuf, wakati wa mkutano wa kujadili utumikishwaji wa watoto mashambani, mkutano ulioanza leo jijini Dar es Salaam kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo watoto waliowahi kutumikishwa katika mashamba ya tumbaku mkoani Tabora.
In other countries is the need to ensure that schooling is given the priority that it's required and that school be available, accessible, and free for students to participate.
Tulikuwa tunafanyishwa kazi katika mashamba ya tumbaku, tunabebeshwa mizigo mizito. Vilevile tulikuwa tunachoka sana, hata chakula tulikuwa hatupatiwi. Pia tulikuwa tukitoka shambani, labda hamna hata kuoga, tunalala tu hivyo hivyo. Asubuhi tukiisha amka tena kazini, yani tunachoka sana, yani tunachoka.
Mlikuwa mnapata nafasi ya kwenda shule?
Hapana, tulikuwa hatupati nafasi ya kwenda shule kwa sababu tukiamka tu asubuhi tunaenda kazini.
Na kazi yenyewe mlikuwa mnafanya kazi gani?
Tulikuwa tunachuma tumbaku, kuchunga mifugo, mbuzi, kondoo na ng'ombe.
Tusitumikishwe ili tuendelee na masomo. Baada yake tutakuwa hata walimu, hata nesi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.